Yes, kabla ya moja kwa moja kwenda kufahamu kuhusiana na kauli ya Manecky juu ya soundtrack za filamu za Tanzania kutoka Tanzania, na kufahamisha wewe ambaye ni mwanafunzi kwa sasa upo nyumbani na unataka kuanza chuo labda ni mwakani au ni mwezi huu wa 12, basi unaweza ukaenda ukajiandikisha pale Amazon College ambao kwa sasa wana locations tofauti hapa Dar es Salaam. Wanapatikana Manzese Darajani katika jengo la Fabric ghorofa namba 3. Pia wapo Tegeta Kibaoni jengo moja na benki ya CRDB ghorofa namba 1. Pia wanapatikana Buguruni Malapa jengo jirani na kituo cha daladala ghorofa namba 3 Mbagala. Kama ni mwanafunzi na uko Mbagala, basi unaweza ukasogea pale Mbagala rangi 3 katika jengo la benki ya ACB ghorofa namba 4, na kama uko Segerea basi wanapatikana Segerea jirani na kituo cha daladala ghorofa ya pili. Amazon College ni kisima cha mafanikio. Upo home mida hii na unatafuta of course chuo, basi unaweza ukawasiliana nao Amazon College, wapo Dar es Salaam katika hizo location zote ambazo nimekutajia.
Yeah.
Manecky ana idea nzuri sana ambayo inaweza ikapunguza gharama za kutengeneza soundtrack au kutumia soundtrack za wasanii wa nje, at the same time kuongeza malipo kwa maproducers wa audio Tanzania, si ndio?
Yeah, tumezoea tukiona filamu za nje zikiwa zinatoka kunakuwa kuna soundtrack tofauti tofauti, na unakuta anamfuata producer anamwambia bana, filamu yangu inahusu hiki na nataka soundtrack kutoka kwako. Lakini kibongo bongo tumekuwa tumeona kila siku tumekuwa tukirudia soundtrack zile zile kwenye movie pamoja na tamthilia ambazo tunazifanya, right?
Tusipomsikiliza Celine Dion tutamsikiliza Ashanti au Jennifer Lopez, umeona bana, au Shania Twain, umeona bana.
Yeah. Yeah.
Ngoma zao za zamani zamani za mapenzi tunazisikiliza kwenye filamu zetu. Producer Manecky yuko tayari kuwatayarishia watayarishaji wa filamu Tanzania soundtrack 2019. Ni muda wa kubadilika, anazungumza.
Unajua hivi vitu vinaendana. Kwa kama itatokea as in video directors, movie directors wakakaa na hawa ambao tunafanya, kwa sababu ni vitu vinafanana tu, tofauti tu kwamba huku wanaona huku tunasikia, but ubunifu mara nyingi ni vile vile. Mtu wewe unaweza kaigiza kwa matendo kufikisha ujumbe, mimi nikapiga mziki kufikisha ujumbe. Kwa hiyo tukakaa pamoja tukapata kitu fulani kizuri zaidi.
2019 maproducer wa Bongo Movie wa Bongo Fleva wana haja ya kuingia kwenye Bongo Movie ili kuweza kuendeleza Bongo Movie kwenye sehemu nzuri zaidi.
Kama inatokea ndio, why not?
Naweza nikasema ni kauli ya Bob Manecky kwa anawashawishi watu au anashauri wana Bongo Movie kwamba 2019 wajaribu kutumia maproducer wa mziki wa Bongo Fleva ili kuongeza sound nzuri kwenye kazi yao.
Kwanza naomba nikucorrect kitu. Mimi ni Manecky.
Yes, Manecky, sorry.
Kuna Bob Manecky Isa, tuendelee. Inakuwa ni jambo zuri pia. Ukiangalia Bongo Movie wenyewe, shida yao kubwa wanayoiongelea, tatizo kubwa wanalo face ni kwamba wanakuwa hawana cash capital ila kufanya kazi. Ndio wengi wanakuja kutia hapa. Kwa sababu ukiangalia movie budget za wenzetu, mtu anakuambia amefanya movie kwa dola milioni 100 na kitu. Hiyo unaongelea ni pesa nyingi sana. Movie zetu zingine hapa hazijafikisha hata dola milioni 1. Milioni 100 yenyewe unaweza kukuta kuna movie hakuna hajafika hiyo budget, T shillings. Sasa unaposema unahitaji kitu kizuri, that means unahitaji manpower na hakuna kazi ya bure.
Nini ushauri wako kwa upande wa sound kwa wana Bongo Movie kwa mwaka 2019 kama producer wa Bongo Fleva
Wawe karibu watu, wazungumze na wahusika, hasa watayarishaji wa muziki, wakae nao chini then kuona wanaweza kufanya nini.
ili kuweza kuboresha?
Yes. Kuna upande mzima wa sound tracking na sound as in sound in general, sauti walivyoongea, walivyofanya, kitu ambacho na wenyewe pia wameimprove. Kuna watu nimewajua na nimewaona pa kufanya kazi, kuna vitu wamejaribu ku upgrade sana. Inapokuja kwenye masuala sound tracking na nini, wawafuate sasa watayarishaji wa muziki, kwa sababu tumechoka kuangalia naangalia movie ya kibongo but the sound naisikia ni ya movie fulani ya nje. Hiyo inakuwa si sawa. Masuala ya kudownload na kufanya haiwezekaniki bwana. To create vya kwetu na tunaweza, trust me, ila tu budget hawana. Muda mwingine mtu anaweza kukufuata kwamba budget hawezi afford, sasa inakuwaje?
Tunaomba basi na maproducer nao wa Bongo Fleva wapunguze kidogo hela ili wa Bongo Movie waweze.
Binafsi nilishajitolea, kuna wengine waliingia mitini. Yes.
Kwa hiyo unawashauri maproducer wenzio pia wajitolee ili kuweza kusupport hii sanaa nyingine pia.
Ukijaribu kufanya moja nzuri, ya pili, ya tatu itaenda. Yes.
Poa sana.
Asante.
Ya Halotel.